Zoomer Online TV, the source of knowledge. Knowledge.
Hello, asante kwa kutizama Zoomer Online TV. Leo nitakufundisha maeneo muhimu yanayopatikana katika programu ya Adobe Audition 1.5. Na mtazamaji wa Zoomer Online TV, kutokana na maoni pamoja na maombi ya watazamaji wetu wa Zoomer Online TV, leo nimeona nikuletee matumizi sahihi, lakini pia nikuletee maeneo ambayo yanapatikana katika programu ya Adobe Audition 1.5 ama 1.5, ambayo ni programu ambayo watu wengi wako nayo pia kwenye kompyuta zao na inaingia karibia kwenye kompyuta zote ambazo zipo. Kwa maana hiyo leo nitakuelekeza, lakini hatua ya kwanza ni lazima uhakikishe kwanza unayo tayari hiyo Adobe. Kwa hiyo utaiona iko hapa ni Adobe Audition 1.5. Kwa hiyo nikipress hapa nitaifungua Adobe Audition 1.5, then hapa nitasema yes ili iweze kufunguka. Utaona Adobe inafunguka kwa staili hiyo hapo. Lakini leo nitakufundisha maeneo yale muhimu ambayo yanapatikana kwenye Adobe Audition 1.5. Na hii tunaifanya kwa sababu watazamaji wetu wengi pia wamekuwa wakinitumia ujumbe kwa ajili ya kuomba niweze kuwaelekeza namna ambavyo Adobe Audition 1.5 inavyofanya kazi, kwa sababu kuna wengine wameshindwa kuiweka ile CC 2015, CC nyingine ambazo zimetoka mpya. Kwa hiyo kompyuta nyingine hazisupport, lakini hii 1.5 inakuwa supported kwenye kompyuta nyingi. Ndio maana nimeamua nikuletee tutorial hii ili na wewe uweze kujifunza zaidi. Leo nitakufundisha maeneo muhimu. Eneo la kwanza kabisa ni hili eneo ambalo unaliona hapa limeandikwa, ukilipoint linakuambia edit wave form. Hii ni sehemu ya kwanza ya kuweza kufanyia kazi. Eneo hili ni maalum sana kwa ajili ya kuweza kuhariri ama kwa ajili ya kuweza kuedit audio yako ambayo tayari umeshairekodi. Kwa maana hiyo, kama labda pengine umerekodi alafu unataka uweze kukata maeneo ambayo umeyakosea, basi eneo hili ni maalum sana kwa ajili ya hiyo, na utaona uwanja wake ni huu hapa mkubwa kabisa. Lakini eneo hili unapopress eneo hili ambalo ni limeandikwa edit waveform ni sawa na kupress eneo ili ambalo limeandikwa edit view. Kwa maana hiyo nikipress hapa na nikipress hapa ni the same same. Lakini eneo la pili ni eneo ambalo tunalitumia kwa ajili ya kuarrange ama kupangilia klipu zetu. Eneo ambalo tunatumia kwa ajili ya kuarrange ama kupangilia klipu zetu linaitwa multi-track view, liko hapa. Lakini pia kama utatumia button hii kupress hapa, basi utapress hapa pia ni multi-track view, itakupeleka moja kwa moja kwenye multi-track view. Kwa mfano nikipress hivi utaona imeleta multi-track view ambazo zinaonekana hapo. Lakini multi-track view hizi ziko kwa namba. Utaona kuna track ya kwanza, kuna track ya pili, kuna track ya tatu, kuna track ya nne na kuendelea. Sasa hapa ziko track nyingi, lakini jambo ambalo unapaswa kujua mtazamaji wa Zoomer Online TV ni kwamba track zote hizi una uwezo wa kuweka audio clip zako na ukazisikia vizuri kabisa. Kwa maana hiyo kwenye Adobe Audition ya 1.5 tunazo track ama tuna multi track zisizopungua 128. Ingawa sasa kama unarekodi sio rahisi sana ukaweza kurekodi kwenye klipu zote ama kwenye track zote 128, lakini cha msingi na cha muhimu ni wewe ufahamu kwanza klipu hii una uwezo ukitaka kurekodi kwenye track number 1, number 2, number 3, number 4 inakuwaje. Lakini pia unaporekodi ukimaliza, na maana ukitaka kuarrange, kwa sababu eneo hili pia ni maalum na ni zuri zaidi kwa ajili ya kufanyia recording, inamaanisha hapa kwenye multi track. Kwa hiyo unaporekodi unamaliza, unaweza ukaarrange kulingana na wewe unavyotaka, kwamba labda track moja ikae hapa, track nyingine ikae hapa, track nyingine ikae hapa, nyingine ikae hapa, au hata ikiwezekana chini zaidi ya hapa. Na ili niweze kufika chini kuona track ya 128, utaona hapa zimeandikwa namba mtazamaji 1, 2, 3, 4, lakini na uwezo wa kuhold hapa nikashusha hivi ukaona, ukascroll kwenda chini ukaona track zilivyo nyingi. Kwa hiyo hapa track ziko 128, lakini pia naweza nikaziona baadhi, hata kama sio zote. Hapa zinaonekana 4 tu, utaona 1, 2, 3, 4 ya 125, 26, 27 na 28, na uwezo wa kuziona nyingi zaidi kwa kuhold hapa. Nikiweka alama yangu ikinionyesha hii alama ya kuzoom, nikihold nikascroll namna hii, utaona hivyo vitrack vimekuwa vingi kabisa, utaona ziko nyingi, nimeweka karibia track 20. Kwa hiyo zote hizi ni track ambazo unaweza ukazifanyia kazi wewe mwenyewe kulingana na unavyotaka.
Eneo la tatu, mtazamaji wa Zoomer Online TV, ni CD Project View, ambao CD Project View hili ni lile eneo ambalo tunalitumia kwa ajili ya kuweza kubani CD ama kuchoma CD pale tunapomaliza kurekodi kwenye Adobe Audition. Ni hii hapa imeandikwa CD Project View. Nikipress hapa ama nikija nikigusa hapa palipoandikwa CD Project View ni sawa sawa kabisa, kwamba nikipress hapa ni sawa na hapa, na utaona pamekuwa active. Kwa maana hiyo hapa nikishaweka vitu vyangu na uwezo wa kuchoma, hapa chini pameandikwa write CD. Na kwa nini hapako active? Hapako active kwa sababu sijaweka kitu chochote kwenye hili eneo ambalo liko hapa. Kwa hiyo hayo ni maeneo matatu muhimu ambayo yanatumika kwenye Adobe Audition 1.5. Pale ambapo mtu anapoanza kujifunza, hii inakuwa ni nzuri zaidi kwake kumwelekeza kwamba maeneo haya matatu yanafanyaje kazi. Lakini mtazamaji wa Zoomer Online TV, ni kuombe tu jambo moja, usiache kusubscribe, lakini pia ukibarikiwa zaidi unaweza ukashare watu mbalimbali wakaweza kuona mafunzo haya mazuri kabisa. Lakini pia ukibonyeza like kama umependa, hiyo ni nzuri zaidi, lakini pia ukiacha comment yako hapo inakuwa ni nzuri zaidi, na mimi nitaisoma na nitaifanyia kazi sambamba na hii ambayo nimeifanyia kazi kwa sasa, baada ya wadau wengi kuniomba pia niweze kuwaletea Adobe Audition 1.5 ambapo wengi pia wanaitumia. Mimi ni Steve Mulaki, nikutakie tu wakati mwema, lakini endelea kufuatilia Zoomer Online TV kwa mafunzo mengine mazuri zaidi, na nakuahidi nitakuletea mafunzo mengine ya jinsi gani tunaweza kurekodi kwa kutumia hii programu ya Adobe Audition 1.5. Asante, mimi ni Steve Mulaki.
Zoomer Online TV, the source of knowledge.